Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, mtaalamu wa kufungua paswedi za maradhi mbalimbali. Napatikana Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308. Leo nimekuletea fajio la majini na uchawi. Ikiwa umepimwa kipimo cha kitabibu cha kisheria muonekano na hayo maradhi, ndugu yangu, andaa vitu vifuatavyo. Andaa shilonge, mzee, mnamwona shilonge, unatwanga. Unachukua mfupa wa bahari huu hapa, mzee, unaona mfupa mkubwa, unauandika huu mfupa hapa shikile moja na hapa shikile moja na hapa shikile moja, na hapa unaandika shikile moja na hapa shikile moja na hapa, jumla zinakuwa sita, kwa maana huku na huku unaunguza ama ima unatwanga. Shikile yenyewe hii hapa ndugu zangu, mnaiandika hapo. Unachukua nyika unamunguza, ima unatwanga. Unachukua na ngozi yake nyika, nadhani mnaiona. Unachukua konokono ya nchi kavu unatwanga, ima unaunguza. Unachukua ngisi, huu ndio samaki ngisi wa baharini, unatwanga ima unaunguza. Unachukua aswadi, miski aswadi, nadhani mnaiona ndugu zangu, unaweka na yenyewe. Unachukua haltiti hii hapa ndugu zangu, karafuu maiti, nadhani mnaiona hii. Unachukua haltiti, nadhani mnaiona au mvuje. Kisha unaandaa aina saba ya udi mbalimbali, aina saba unaweka. Unaandaa nyoka ndugu zangu, hapa gamba la nyoka, nadhani unaliona, unaweka. Ukishamaliza hapo, unakuwa umeshatwanga vyote, vinakuwa unga. Unachukua dawa zifuatazo: chukua msaka uchawi, chukua mwihunge, chukua mkirika, chukua mzizima, chukua mtatulana, chukua na mkunazi, vyote vya unga unaweka. Chukua mkaa wa njia panda saba, mizizi ya njia panda saba, visiki vya njia panda saba, mayai ya njia panda saba, mayai vinza saba unasaga, mabunzi saba na yenyewe unayaunguza. Kisha unachanganya kwenye huo mkusanyiko wako wa vile vitu nilivyokuwa vya mwanzoni. Unafunga kwenye kitambaa chekundu, unapeleka makaburini siku tatu. Unakwenda kutoa siku ya tatu, unapeleka njia panda siku tatu. Siku ya nne, siku ambayo itakuwa sasa ni siku ya tatu ya saba, maana tatu tatu, siku ya saba unaenda kutoa njia panda. Unakuja, unafika, unapiga perfume yako hii ya Hunter, puliza kwenye hilo burungutu ulilofunga. Fungua perfume hii hapa, unaona ndugu yangu, piga perfume kwenye hilo burungutu kabla haujafungua hapo, unamimina hapo. Ukishamaliza unalifungua sasa burungutu lako liwe umeshaliroanisha kwa vitu hivyo viwili. Ukishamaliza hapo, dawa yako unakuwa unaitumia. Kwanza unaisomea kisomo, soma Suratu Jini aya ya kwanza mpaka ya saba kwa muda wa siku saba. Soma Atkurusiyu sura ya kuanzia, soma kutwa, soma mara saba, Ikhlasu saba, Nasi saba na Falaq saba. Pia maji unayotumia yasomee kisomo hicho mara saba. Pia mafuta unayopaka tumia yasomee mara saba, na mgonjwa msomee mara saba, kutwa mara mbili. Matumizi yake sasa, dawa hiyo utakuwa unatumia kidogo kidogo kupika mfuke na kunywa kutwa mara mbili ndani ya siku saba ima 14, na kupaka kutwa mara mbili siku ndani ya siku saba ama 14, na kujifusha ndani ya siku saba ima 14. Ndugu zangu, baada ya hapo unachukua kisti na dalia, ni dawa hizo, unakuwa unapika tu kama chai kama kawaida, na tangawizi kidogo unachanga, unakuwa unakunywa ndani ya siku 14. Ndugu yangu, utanipa mrejesho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Sheikh Hussein, napatikana Mwanza kwa namba 0766233308. Kwa anayehitaji nitafute namba hiyo, nipo WhatsApp namba hiyo hiyo.